Kwa ulimwengu. Ana nyimbo nzuri sana, mojawapo wa nyimbo alizozitunga ni Loliwe, wimbo ambao kila mmoja anaujua. Bila shaka ni pigo kubwa sana. Mungu ailaze nafsi yake palipo na wema, na pole sana kwa Wanaafrika Kusini na ulimwengu mzima kwa kumpoteza msanii huyu. Huku serikali ikiendelea na juhudi zake za kuweka mtambo wa nyuklia katika kijiji cha Uyombo, kaunti ya Kilifi, baadhi ya mashirika na wakazi bado wanapinga hatua hiyo, wakisema kwamba kando na hatari zake hawana elimu yoyote kuhusiana na nishati ya nyuklia. Ni msimamo ambao pia wanaharakati wa kimataifa wanashikilia wakisema si Kenya tu bali Afrika nzima kuna ufahamu finyu sana kuhusiana na nyuklia. Tobias Chanji alizamia suala hili huku akifanya mahojiano na wanaharakati kutoka Urusi na Uswidi, yani Sweden, huku makataa ya kuwasilisha mchango wa sheria ya nyuklia humo nchini yakihitimishwa hii leo tarehe 12 Disemba mwaka 2023.
Sasa Kenya imekuwa kwa safari hii kwa miaka kama 10, na tunasema ya kwamba hii mambo ya nuclear inakuwa regulated na International Atomic Energy Agency.
Huyu ni mojawapo wa wahandisi wa mawakala wa mpango wa nishati ya nyuklia maarufu Nuclear Power and Energy Agency NUPEA, akihutubia wakazi wa kijiji cha Uyombo, kaunti ya Kilifi, miezi michache iliyopita katika eneo ambalo kunatarajiwa mtambo wa nyuklia. Na kutokana na maswali ya wakazi, ni wazi kwamba ufahamu ni mdogo mno.
Moja kujenga kituo cha moto ama mabomu.
Kama nyinyi mnasema watu wa Uyombo walikubali, minutes ziko wapi? Na
Mnawapa information nusu, na siku hizi kila mtu ana simu, wanaingia kwenye mitandao, wana Google, wanaona wenyewe.
Taswira kama hii ambayo ililazimu NUPEA kuchapisha katika gazeti kutaka mapendekezo kutoka kwa jamii ili kunakili sera inayohusiana na nyuklia. Makataa yake yanatamatika hii leo tarehe 12 Disemba mwaka 2023. Hata hivyo, baadhi ya wadau wanashangazwa vipi wakazi watatoa maoni kabla ya kuelimishwa kuhusiana na nyuklia. Wanaharakati wamejiunga pamoja chini ya vuguvugu la Kenya Anti-Nuclear Alliance kupinga ujenzi wa mtambo huo.
Because we believe very strongly that an investment into nuclear energy is not good for our country. It is bad for the ecosystems. And the location that has been earmarked for the nuclear reactor is a very sensitive ecosystem. It is between the Marine Park and the Sokoke Arabuko Forest. So we believe very strongly that the agency implementing this is not taking it with the seriousness that it should. We have put in our opposition through the Senate petition.
Vladimir Silvaki ambaye ni mwenyekiti wa shirika la kimazingira liitwalo Eco Defense katika taifa la Urusi anasema kuna ufahamu finyu sana na nyuklia Afrika, huku wajuzi wakiwa wachache mno.
And we've seen it in many countries many times, like people asking them about like what's going to happen to nuclear waste. And they saying, oh, don't worry, we'll be utilized, we'll be taken out somewhere, we'll be stored somewhere. And then when the nuclear power plant is constructed and the nuclear waste is produced, people who said that it will be taken out to somewhere else, they disappear. And in the end, you always get nuclear waste. It never works different way. You always get nuclear waste as a result of a nuclear power development. And the nuclear waste is extremely bad and harmful.
Juma moja lililopita, raia wa Uswidi walifanya maandamano nje ya bunge lao wakiwa na msimamo sawia wa kupinga nyuklia. Hapa ni katika bunge la Sweden ambapo shirika la Greenpeace limewaleta pamoja na harakati kutoka ulimwenguni kote kufanya maandamano kuhusiana na swala la nyuklia. Hadi sasa taifa la Kenya lina uwezo wa kutoa umeme wa kilowati 2600 zaidi kutoka kwenye maji, upepo au miale ya jua. NUPEA wanahoji kuwa Kenya inahitaji kilowati 16,000 ifikapo mwaka 2030 na kuwa suluhisho ni nyuklia. Tobias Chanji, KTN News.
Naam, taarifa hiyo ya Tobias Chanji ndio inatufungia pazia taarifa za KTN leo usiku wa leo. Tunasema Asante sana kwa kutualika, kutuazima muda wako. Namuona pembeni Dennis Aseto na mahojiano ya kina kuhusiana na mkutano wa COP28 ambao uliandaliwa kule Dubai. Je, kuna matunda gani? Kuna lipi la kujivunia, lipi la ziada ambalo limejitokeza baada ya mkutano huo? Na ni vipi mataifa yanajiandaa kukabili athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi? Atakuwa akikueleza mengi zaidi, anao wageni tayari studioni. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Kwa heri kwa sasa.